Baada ya matukio mawili ya kusikitisha yaliyoongozana ya mwanamke mmoja kuingiziwa panga sehemu za siri na mumewe kule mkoani Mara na lile la mwanadada Swalha Salum kuuawa kwa kupigwa risasi na mumewe Saidi Oswayo kisha naye kujiua, tukio lingine baya ni lile lililotokea Kimara Temboni jijini Dar es Salaam la dada wa kazi kudaiwa kumuua mtoto Erikson Kimaro mwenye umri wa miaka 8 kwa kumnyonga. Tukio hilo lililoibua simanzi na huzuni kubwa limetokea Mei 30 mwaka huu saa 11 jioni, ikiwa ni siku mbili tu tangu dada huyo aanze kazi, na kwamba hata wazazi walikuwa hawajamfahamu vizuri dada huyo. Taarifa za awali zilidai kuwa baada ya kufanya tukio hilo, mtuhumiwa alimpigia simu mama kumjulisha kuwa mtoto anaumwa na hapumui vizuri, kwamba kichwa chake kilikuwa cha baridi na sehemu nyingine za mwili bado zilikuwa za moto. Baada ya mama kufika akakuta mtoto ameshakuwa baridi kichwani ila kiwiliwili kilikuwa cha moto, na alipokimbizwa katika hospitali ya Mloganzila ilithibitika kuwa tayari mtoto huyo alikuwa ameshafariki dunia. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo, baba wa mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Eric Kimaro alisema kuwa baada ya kufika nyumbani na kumwona mtoto wao, wasiwasi ulikuwa pale walipouona mwili wa marehemu ukiwa na michubuko kwenye maeneo ya shingo na uvimbe juu kidogo ya jicho, ndipo wakahisi huenda amenyongwa, na hata majibu baada ya vipimo kufanyika yalionyesha kuwa amefanyiwa unyama huo. Aidha, madai ya kuwa CCTV kamera ilinasa tukio zima la dada huyo akimnyonga mtoto Erikson yamekanushwa na baba wa marehemu na kueleza kuwa CCTV kamera ilikuwa imezimwa. Kwa undani zaidi wa tukio hili, endelea kufuatilia Sheko TV Online. Tunatoa pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, na tunawaombea kwa Mungu awajalie mioyo ya subira na awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Hii ni Sheko TV Online, maisha kwanza.